Mwana wa Mungu popote ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mwalimu na mchungaji Papi Lumona kutoka Melbourne, Victoria, Australia. Mungu akubariki popote utakapokwenda kuwatch video hii au kunisikiliza. Leo nataka nishare na wewe maandiko haya matakatifu ambayo Mungu ameongea nasi kwa siku ya leo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sikiliza maandiko haya. Sasa kabla tujaendelea mbali kidogo, hacha tumkabidhi Mungu mafundisho haya. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu kwa siku nyingine ya leo. Asante juu ya neno hili e Bwana. Naomba Yesu ulibariki. Bariki kila atakaye kwenda kusikiliza hili. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amena. Sasa sikiliza mwana wa Mungu. Mtume Paulo aliwahi kuandikia kanisa la Wakolosai maneno haya. Aliambia Wakolosai namna hii: sikilizeni Wakolosai, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mtume Paulo baada ya kuliona kanisa la Wakolosai ni kama limeanza kudanganywa, ni kama kuna watu wameanza kuingia na elimu nyingine ambayo siyo ya Kristo, Mtume Paulo hakuweza kunyamaza. Mtume Paulo hakunyamaza kabisa. Aliamuru kuandikia waraka hii. Akawaambia, sikilizeni, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Mtu asiwadanganye kwa mapokeo ya kibinadamu. Asiwafanye mkanyenyekea chini yake. Ukishuka huu mstari wa 18 sura hii ya pili, anasema hapa mstari wa 18, mtu asiwanyang'anye zawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Mtume Paulo aliamuru kulionya ama aliamua kulionya kanisa la Wakolosai sababu ya mafundisho mabovu, sababu ya watu ambao walitaka kuligeuza injili ya Kristo na kutaka kanisa la Wakolosai lifate mambo yao kuliko kumfuata Kristo. Sasa Mtume Paulo, maana alikuwa amevuviwa na nguvu za Mungu, alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu, akaamua kuambia Wakolosai, sikilizeni, msikubali mtu yeyote akuje kuwafanya mkuwe mateka wake. Msikubali mtu yeyote akawaletea injili nyingine ambayo sio ile ya kimungu. Sawasawa na shida ambalo kanisa la Wagalatia lilikuwa linapitia. Kanisa la Wagalatia pia lilipitia changamoto hile. Akawaambia, sikilizeni, mtu asikuje kuwadanganya, mtu asiwaletee mafundisho mengine, asiwaletee injili nyingine ambayo sio ya Kristo. Wagalatia sura ya kwanza mstari ule wa 6, 7, 8, unaweza kuona mpaka 9, unaweza kuona maneno hayo Paulo aliwaambia. Na hapa Paulo pia anaambia wa kanisa la Wakolosai, anaambia sikilizeni, muwe makini sana, msikuje kunyenyekea chini ya mafundisho maovu, msikuje kunyenyekea chini ya mafundisho ambayo yani sio ya kimungu, haina ushirikiano wowote na kimungu, bali ni mafundisho ya ujanja, ni mafundisho ya utapeli. Sikiliza mwana wa Mungu, kipindi hichi ni kipindi cha mitume na manabii, ni kipindi cha walimu, kipindi cha wachungaji, kipindi cha wainjilisti. Na kundi lote hili linadai limeitwa na Bwana. Kila mtu anadai kwa njia yake mwenyewe anayojua, nimeitwa na Bwana, nimesikia sauti ya Bwana. Kila mtu anadai maono haya ni ya Mungu, mafundisho haya ni ya Mungu, ndoto hii kweli ni ya Mungu. Lakini Mtume Paulo aliwaambia Wakolosai hivi tena kwenye Wakolosai 3:16, aliwaambia sikilizeni kanisa la Wakolosai, ni lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Aliwaambia hivyo. Sikiliza maandiko haya.
Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mtume Paulo baada ya kuona matatizo hayo aliamua kwa nia nzuri kabisa kuambia wawe na neno la kutosha ndani ya mioyo yao. Anaambia kanisa la Wakolosai ni lazima liwe na neno la Mungu la kutosha ndani yao. Sababu gani? Mafundisho mengi yatakuja na walikuwa wameshaanza kuyaona hayo. Akawaambia, sikilizeni, ni lazima muwe na neno. Msipokuwa na neno la Mungu hauwezi kuonya mwenzako anapopotoka, maana haujui kama amepotoka ama hajapotoka. Usipokuwa na neno la Mungu, hata akija mtu kukudanganya hauwezi kuligundua, sababu hauna neno la kuprove, hauna neno la kuhakikisha kwamba amenidanganya ama hajanidanganya. Sikiliza mwana wa Mungu, nataka nikwambie kwa siku ya leo, upende sana neno la Mungu kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote, iwe kwenye simu ama isiwe kwenye simu. Penda sana neno la Mungu, shikilia sana neno la Mungu, maana neno la Mungu litakuja likuweke wazi. Neno la Mungu litakuja likufungue macho uweze kuelewa kabisa kanisa hili ninaloshiriki, kanisa hili ambalo linachukua muda wangu wa masaa mawili matatu, kweli linafundisha kweli ya Mungu ama ni wale wale wapigaji? Maana wapigaji hawakuanza kipindi hichi, hapana. Maandiko haya yasingeandikwa ikiwa kama hapakukuwa wapigaji, yasingeandikwa. Ndio maana kwenye Biblia hakuna mahali wanasema kompyuta, hakuna mahali wanasema simu, maana simu zilikuwa hazipo, kompyuta zilikuwa hazipo, vitu hivyo vilikuwa havipo kabisa, vilikuwa havipo. Kwa hivyo visingetajwa. Lakini chochote kilichotajwa hapa inamaanisha kipindi kile kilikuwepo. Wapigaji walikuwa, wadanganyaji walikuwa, waliotaka kuja na elimu ya uongo wa kina Simoni mchawi walikuwa, waliwadanganya wengi. Lakini pia kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5, kwenye ile mistari ya mwisho kule chini, kuna Mfarisayo alipoona wakina Yohana na Petro wamefungwa ndani, kuna ule Mfarisayo anaitwa Gamalieli. Gamalieli aliwahi kuambia wenzake wa Farisayo, sikilizeni, watu hawa tuwe makini na tunavyotaka kuwafanyia. Maana anasema hapa kulikuja Teuda. Teuda alikuja akadanganya watu. Alipokufa kundi hili likasambaratika. Lakini anasema pia kulikuja Yuda wa Galilaya. Alikuja pia akavuruga watu hapa, walipomuua kundi lake likawa limesambaratika. Alikuwa anaongea hivyo kwa habari ya Yesu. Maana Wafarisayo waliona ule vuguvugu hili lilikuwa kubwa sana. Wimbi la watu kuja kujinua lilikuwa kubwa. Ndio maana hata Simoni mchawi pia akainuka kule. Sasa kilichoponya huduma ya Yesu Kristo, kilichoponya wa mitume wasiuawe kipindi kile, maana yule mtu aliwaambia hivi, sikilizeni, ni lazima tuwe makini tunavyotaka kuwatendea hawa watu. Inawezekana hili ni shauri la Mungu, maana tunapokuja kuwaua hawa ama kuwatendea vibaya, tutakuja kujikuta tumeingia kwenye ugomvi na Mungu. Mitume wakawa wamepona. Sasa nimesema hivi sababu gani? Sababu uelewe ya kwamba kabisa wapigaji walikuwa kuanzia kitambo. Kila mtu kujidai ni wa ukweli walikuwa kuanzia kitambo. Kila mtu kusema mimi ni mkuu, nimeitwa na Mungu, mimi ni mchungaji wa ukweli, mimi ni mwalimu wa ukweli, mimi ni mwalimu, ni mtume wa ukweli, mimi ni nabii wa ukweli. Walikuwa kuanzia kipindi kile. Lakini mtume Paulo akawaambia, sikilizeni, mkitaka mtu yeyote asiwafanye mateka kwa elimu yake ya uongo, kwa mafundisho yake maovu, kwenye mapokeo ya kibinadamu, kama mtaki mtu asiwafanye mateka, ni jambo moja la muhimu mnatakana mlifanye, ni kuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Na mimi nakwambia siku ya leo, mtumishi wa Mungu, wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza mahali hapo ulipo, ni lazima uwe na neno la Mungu la kukutosha. Ni lazima neno la Mungu likujae ndani yako. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakufanya ujue hapa ninadanganywa, hapa ama hapa sidanganywi. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu litakufanya uwe na njia kabisa iliyo wazi. Neno la Mungu litakuja likuoshe macho. Maana Biblia inasema tunasafishwa kwa neno la Kristo. Tunasafishwa kwa neno la Kristo. Lakini Yakobo pia akasema kwenye Yakobo 1:18, Akasema kwa mapenzi yake mwenyewe ametuzaa kwa neno lile la kweli. Kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe ametuzaa kwa neno lake la kweli. Tunapokuwa na neno la Mungu tunajua ukweli. Tunapokuwa na neno la Mungu tunajua ya kwamba hapa tuko mahali sahihi ama hatupo mahali sahihi. Tatizo la kanisa, tatizo la Wakristo wa siku ya leo, hawana muda wa kujisomea neno. Hawafikiri kwa habari ya umilele wao. Wanafikiri tu twende kanisani, turudie nyumbani, basi tusikilize neno la Mungu. Lakini sio vibaya, lakini ni lazima uzingatie hili. Kumbuka, popote unapokwenda kusali unamaanisha hivi: hapa ninataka nisikie neno litakalonijenga ili nitakapokufa nikutane na Mungu wangu niwe salama, ama unyakuo ukija nisibakie. Sasa litakalokusaidia katika wimbi hili la mafundisho mengi ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndo pekee njia itakayokusaidia wewe kutambua uko kwenye ukweli ama uko kwenye ukweli. Usizarau sana kulisoma neno la Mungu. Usizarau kabisa, na kusihi kwa siku ya leo, soma sana neno la Mungu. Uwe mwanafunzi mzuri wa Biblia. Hacha Biblia ikufundishe. Hacha Biblia ikuambie ukweli wa mambo. Wengi tumedanganywa. Wengi tumenyanyaswa kwenye makanisa. Tunaambiwa vitu vya uongo kabisa. Mpaka kuna video fulani nilikuja kuangalia. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kutokea, anaitwa William Mario Branham. Acha nimseme tu, anaitwa Mario William Branham, ni Marekani yule. Baada ya kufa kwake kuliingia mafundisho maovu. Mafundisho mengi maovu yaliingia kwa habari yake. Kuna wale wanamwabudu Mario William Branham kama Mungu, na kuna wale wanasema alikuwa ni mtume tu. Kuna wale wanasema alikuwa nabii tu. Wengine wanasema huyu ndio Elia. Mafundisho kama haya haiko kwenye Biblia kabisa. Sasa utaweza kuligundua hili kama tuna neno la Mungu, maana wapigaji ni wengi. Mwana wa Mungu, zingatia sana neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu. Wimbi la mafundisho ni kubwa, na kila mtu anadai anaitwa na Mungu. Kila mtu anadai ameitwa na Mungu. Sasa utajuaje ameitwa na Mungu ama hajaitwa na Mungu kama hauna neno la Mungu? Neno la Mungu ni guideline. Neno la Mungu ndiyo njia pekee ambayo Yesu alituachia na mitume na manabii wake wakatuachia tulizingatie neno la Mungu ili tuwe na uhalali ya kwamba tunaenda mbinguni ama tuendi mbinguni, tunadanganywa ama hatudanganywi. Sikiliza mwana wa Mungu, Mtume Paulo aliongea sana kwa habari ya neno la Mungu. Aliongea mapana sana kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 11 mpaka 12. Mtume Paulo anasema hawa watu wa Beroya ni wangwana kabisa. Ni wangwana sababu gani? Hawa watu wa Beroya baada ya mimi kuwafundisha, wao wanaenda nyumbani, wanakaa chini, wanachunguza maandiko, waangalie kabisa nilichokifundisha ndo jinsi kilivyo kwenye Torati. Anachokifundisha huyu mtume Paulo na kinachoandikwa kwenye Biblia, je, kinalingana? Ikimaanisha kama kilingani wataondoka ama watamwacha, lakini kama kinalingana wanajipea nguvu ya kuendelea kumsikiliza. Sababu gani? Anaongea maneno ambayo ni ya Mungu, anaongea maneno ambayo yako kwenye Biblia kabisa. Naomba Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Hakupee neema ya kulisoma neno la Mungu. Mungu akupee neema ya kulizingatia sana neno la Mungu. Usiwe mvivu. Usiwe mvivu. Maana hawa watu mitume na manabii wa uongo wamegundua ya kwamba sisi hatulisomi neno. Wamegundua Wakristo wengi hawasomi neno. Kwa hiyo wao sasa wanasoma neno kisha wanalitwist, wanakupea wrong interpretation. Wanakupea tafsiri ambayo sio ya ukweli. Wanaweza hata wakajigamba wakasema mimi ndio Elia, mimi ndo Masia, mimi ndio huyu. Anatakana tu anaenda anapick andiko kwenye Biblia na analihalalisha lile andiko linamwongelea yeye, na akakuaminisha.
Usipokuwa na neno la Mungu unaweza ukadanganywa. Nataka nikwambie kwa siku ya leo, zingatia sana neno la Mungu. Zingatia sana neno la Mungu. Sikiliza jinsi alivyoongea Nabii Isaya. Nabii Isaya katika unabii wake aliwahi kusema jambo hili. Isaya aliwahi kuongea maneno haya kwenye Isaya hii sura ya 8. Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Nabii Isaya huyu mwana wa Amozi aliwahi kuongea jambo hili. Nabii Isaya mwana wa Amozi aliwahi kuongea jambo hili kwenye Isaya 8 mstari ule wa 20. Anasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Unaona maandiko haya. Nabii Isaya alisema hivi, sikiliza. Watu hawa ni lazima waende kwa ushuhuda, ni lazima waende kwa sheria na ushuhuda. Nabii Isaya alisema hivi, wao waende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawasemi sawasawa na neno hili, hakika kwao hapana asubuhi. Ni lazima tulishike sana neno la Mungu ili tusidanganywe. Tulishike sana neno la Mungu ili tusiwe mateka kwa mafundisho ya uongo. Mtume Paulo anasema kabisa, Wakolosai 2 mstari ule wa 8, anasema angalieni mtu asiwafanye mateka. Mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya uongo, kwa mafundisho yake ya uongo. Ni lazima uwe na neno la Mungu ili usiwe mateka. Ukitaka usiwe mateka wa mafundisho yoyote ya uongo, ni lazima uwe na neno la Mungu. Tafuta sana kuwa na neno la Mungu. Jisomee Biblia. Haiwezekani katika karne ya 21 bado unasomewa Biblia. Haiwezekani kabisa. Ni lazima yule anayekusomea akusomee kama ushahidi, lakini sio kama anakusomea jambo jipya. Anaposoma unajua hapa nimewahi pasoma. Anapofundisha unasema kweli hili jambo nimewahi kulisikia na nimewahi kulisoma kwenye Biblia. Inakupea uhalali wa kuendelea kumsikiliza. Sababu Yesu alisema hivi, sikiliza. Yesu alisema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Mathayo 7:15 kushuka hapo chini. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Maana kila mti ni lazima unatambulika kwenye matunda yake. Kwa mfano, nyumbani kuna miti ya mengo. Mengo ndo mti ambao unazoeleka sana nyumbani. Kuna mti wa mengo ama mahembe. Hakuna siku mti wa hembe utakuja uzae maparachichi. Haiwezekani. Ama mti wa parachichi ukazaa mengo, haiwezekani. Parachichi ni lazima itatoa parachichi na mengo itazaa mengo. Na mtumishi wa ukweli ni lazima atagundulika kwenye neno la Mungu. Atagundulika kwa mafundisho kama anapita kwenye neno la Mungu. Utaligundua namna gani? Ni lazima usome neno la Mungu. Na mtumishi wa uongo pia utagundua ni wa uongo kwa kupitia neno la Kristo. Neno la Kristo litakufanya ujue huyu mtu ni wa uongo ama sio wa uongo. Ni lazima uwe na neno la Mungu ndani yako la kukutosha. Mwana wa Mungu, naomba Mungu akubariki kwa siku ya leo. Mungu akubariki kwa siku ya leo. Nimeenda kwa haraka haraka sababu nisichukue muda wako mwingi sana. Naamini Mungu atakusaidia unielewe. Mungu akupee neema ya kulisoma neno la Mungu. Usiwe mvivu, jipee muda wa kusoma neno. Angalau hata sura moja kwa siku. Ukisoma sura moja kwa siku, utajikuta siku ya pili unasoma sura mbili. Mwisho wa siku unaweza ukasoma Biblia yote kwa mwaka mmoja. Unaweza kusoma Biblia na ukaimaliza. Jipee moyo wa kusoma neno la Mungu ili usiwe mateka kwa mafundisho ya uongo. Mungu akubariki sana. Naitwa mwalimu na mchungaji Papy Lumona kutoka Melbourne, Victoria, Australia. Tukutane siku nyingine. Bye bye.